Japan imefanya kumbukumbu ya miaka 75 tangu kutokea shambulizi la kwanza kabisa ulimwenguni la atomiki. Janga la virusi vya korona limelazimu kupunguzwa kwa hafla za kuwakumbuka wahanga wa tukio hilo. Waathiriwa, jamaa na wageni wachache mashuhuri wa nje walihudhuria hafla kuu katika mji wa Hiroshima kuwaombea waliouawa au kujeruhiwa katika bomu hilo na kutoa wito wa amani ulimwenguni. Kengele zimelia huko Hiroshima wakati wa maadhimisho hayo ya miaka 75 tangu kutokea shambulizi la kwanza kabisa ulimwenguni la atomiki. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945, Marekani iliangusha bomu juu ya mji huo na kuua karibuni watu 140,000. Siku tatu baadaye, bomu la pili liliangushwa juu ya mji wa Nagasaki, na baada ya wiki mbili, waziri wa mambo ya nje wa Japan, Mamoru Shigemitsu, aliweka sahihi rasmi tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 1945 na kufanya vita hivi vimalizike. Waziri mkuu wa sasa wa Japan, Shinzo Abe, pamoja na meya wa jiji la Hiroshima wameungana na manusura wa shambulio hilo katika bustani ya amani jijini hapo. Nini kilitokea mwaka 1945? Taifa la kifalme la Japan waliingia katika vita ya pili ya dunia mwaka 1940 kwa kusaini mkataba wa Tripartite uliohusisha Italia na Ujerumani. Marekani wao waliingia kwenye mgogoro huu wa dunia mwaka 1941 baada ya Japan kushambulia bandari ya Pearl Harbor huko Honolulu katika eneo la visiwa vya Hawaii kabla ya saa 2 asubuhi siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 12. Mamia ya ndege za kivita za Japan zilipita juu ya kambi hiyo ya kijeshi ambapo walifanikiwa kuharibu karibu meli 20 za kivita ikiwemo meli 8 kubwa za mapigano na zaidi ya ndege 300. Zaidi ya watu 2400 wakiwemo raia wa kawaida na watu zaidi ya 1000 walijeruhiwa. Siku moja baada ya shambulizi hili, Rais wa Marekani kipindi hicho Franklin D. Roosevelt aliomba baraza la Congress kutangaza vita juu ya Japan.
1941, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire.
Wakiwa na matumaini ya kuendelea kuonyesha ubabe wao katika bara la Asia, Japan waliendelea kufanya mashambulizi katika makoloni ya Marekani huko Philippines, Guam na visiwa vya Wake, pia katika maeneo yaliyokuwa yakimilikiwa na ufalme wa Uingereza huko Borneo, Malaya, Singapore na Hong Kong. Vita vya dunia vikaanza rasmi na miaka minne baadaye Ujerumani walisalimu amri kwa upande wa majeshi ya Allied mnamo mwezi wa 5 mwaka 1945, lakini bado vita vya pili vya dunia viliendelea kwa upande wa bara la Asia ambako majeshi ya Allied walikuwa wanapambana na Japan. Marekani waliamini kwamba kuangusha bomu la atomiki baada ya Tokyo kukataa mapendekezo ya awali ya amani ingeweza kuharakisha kusalimu amri kwa haraka bila kuhatarisha madhara ya ardhini kwa upande wa Marekani. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945, Marekani iliangusha bomu juu ya mji huo. Bomu hilo lilipewa jina la siri la Little Boy, yaani bwana mdogo. Shambulizi hili lilikuwa la kwanza kabisa la kiatomiki kutumika katika vita. Jumla ya watu 70,000 wanaaminika kufa papo hapo baada ya bomu hilo kutua, huku mji mzima ukisawazishwa. Maelfu ya watu wengine walipoteza maisha siku zilizofuatia kutokana na sumu ya nyuklia pamoja na majeraha mengine walioyapata. Baada ya kuonekana hakuna dalili za Japan kusalimu amri, bomu jingine lililoitwa Fat Man, yaani mtu mnene, liliangushwa siku tatu baadaye katika mji wa Nagasaki, umbali wa kilomita 420 kusini mwa Hiroshima. Namba kamili ya vifo ni ya kukadiria, ambapo inasemwa karibuni watu 140,000 kati ya watu 350,000 walokuwa wakiishi Hiroshima walipoteza maisha na watu 74,000 wa Nagasaki pia walifariki. Yanabaki kuwa mabomu mawili tu ya nyuklia kutumika nje ya majaribio, na mabomu haya Yalileta mwisho wa vita kwa upande wa bara la Asia na Japan walisalimu amri tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 1945. Kuna baadhi ya wakosoaji wanasema tayari Japan walikuwa katika hatua za mwisho za kusalimu amri kabla ya kushambuliwa na mabomu hayo yaliyopoteza uhai wa raia wengi. Baada ya vita, Hiroshima imeendelea kujipambanua kama mji wa amani na miaka 75 baadaye imeendelea na harakati za kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia duniani. Baada ya vita, miaka 75 tangu ndege ya Enola Gay ilipofungua milango yake ya mabomu umbali wa futi 31,000 juu ya mji wa Hiroshima, maoni yamekuwa tofauti hadi hivi sasa. Waliokuwa ardhini ambao walinusurika na kuhadithia kisa kizima wanajiona na kwa uelewa mkubwa kama waathirika wa jinai isiyo na kipimo. Ukikaa na kuongea na Hibakusha ake na matukio mengine yakifutwa katika historia na kuyafanya yawe alama ya pekee ya kuathirika kwa Japan, nchi pekee kwa kushambuliwa kwa nyuklia duniani. Kabla ya Little Boy kudondoshwa kwa Hiroshima, zaidi ya miji 60 ya Japan ilikuwa imekwisha haribiwa na mabomu kutoka Marekani. Namba kubwa kabisa ya vifo kutoka katika shambulizi moja la kivita, na hii kutoka kwenye vita yoyote ile kwenye historia, sio la Hiroshima, bali ni mabomu ya moto katika mji wa Tokyo mwezi wa 3 mwaka 1945. Shambulizi hili lilisababisha kimbunga cha moto kilichoua takribani watu 105,000 kwa wakati mmoja. Rekodi hii mbaya bado inasimama hadi leo, lakini bado kuna hoja nyingine ndogo ambayo watu wengi hawajui, ambapo kulikuwa na mabomu mengine kadha wa kadha yalikuwa yakiandaliwa kwa siri yakisafirishwa kwenda katika kisiwa cha Tinian. Na kama Japani isingesalimu amri tarehe 15 mwezi wa 8, jeshi la anga la Marekani lilikuwa likijiandaa kuendelea kuangusha mabomu ya nyuklia hadi Japani salimu amri. Swali linabaki kwako. Je, Marekani alikuwa sahihi kwa makosa ambayo Japani aliyafanya, ama Japani walikosea kukubali kusarenda mapema kabla ya kushambuliwa na shambulizi la nyuklia? Japani ni taifa zuri sana, ijapokuwa tunatakiwa kutambua kwamba wao ndio wa kwanza kuanzisha vita dhidi ya Marekani na kisha baada ya mashambulizi wakapokea msaada kutoka kwa Marekani. Lazima tutambue maumivu yaliyowekwa yalitokea katika kipindi hiki cha vita. Matendo mema na msaada mara nyingi husaulika, lakini maumivu na makosa hurithishwa kizazi hadi kizazi. Hivyo ndivyo dunia inavyofanya kazi. Uwezo wa kuishi kwa amani katika taifa lolote ni sawa na bidhaa ya ghali zaidi duniani. Tuendelee kuliombea taifa la Japan amani na upendo, na sisi taifa letu la Tanzania liendelee kuwa mfano wa kuigwa katika kuishi kwa amani na upendo.